Hali gani na karibu sana katika Mshikemshike Viwanjani. Jina langu ni Fatma Abdullah Chikawe. Kuelekea msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara utakaoanza Agosti 17 mwaka huu, mabingwa wa kihistoria Yanga Sports Club wamejinasibu kufanya vizuri kwenye michuano mbalimbali ikiwemo Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Akizungumza mara baada ya kurejea kutoka katika kambi ya Yanga ambayo inaendelea huko Morogoro, kaimu katibu mkuu wa timu hiyo Dismas Ten amethibitisha kufana kwa kambi yao.
Kila kitu kinakwenda vizuri na hakuna shaka kwamba tutakuwa na msimu mzuri mara hii kwa sababu wachezaji wanaelekea na wanaelewa yale ambayo mwalimu anawafundisha kwa haraka zaidi. Sadney Urikhob, mchezaji ambaye alikuwa amesalia, amefika Tanzania jana na moja kwa moja ameungana na wachezaji wengine kambini. Alibakia Namibia kwa sababu ya matatizo ya kifamilia, lakini baada ya kuwa amemaliza moja kwa moja amekuja jana na akasafiri kwenda Morogoro kwa ajili ya kuungana na wachezaji wengine. Kwa hiyo niseme tu kwamba hakuna shaka kwenye eneo ambalo linahusiana na wachezaji. Wachezaji wetu wapo na wanaendelea vizuri, na kwa mujibu wa program za mwalimu nadhani siku mbili zijazo tutakuwa na mchezo mwingine wa kirafiki na utachezwa pale pale Morogoro.
Katika hatua nyingine, Ten ameelezea maendeleo ya uwanja wa Kaunda ambao kwa sasa unaendelea na matengenezo.
Kipindi hiki yale malengo yaliyokuwa yamewekwa yatatimia, kwa maana kujaza eneo lote na kupata sehemu ya kuchezea, kwa sababu sasa hivi ndio kitu ambacho kinafanyika. Tulikuwa tumebakisha eneo dogo upande wa kaskazini na tayari kifusi kimeshaanza kujazwa pale na kusambazwa, na imani yangu kwamba baada ya muda tutapima ile pitch side, ile eneo la kuchezea, ili angalau basi kwa muda, wakati tukiendelea kurekebisha mambo mengine, tuweze kuwa tumepata eneo ambalo hata vijana wetu wadogo wa under 15 wanaweza kuwa wanacheza wenyewe kabla hatujaanza taratibu za kupanda majani. Najua nchi yetu inao wataalamu wa viwanja, wako wataalamu kwenye shirikisho. Basi tutakapokuwa tumemaliza na kufikia eneo vizuri, tutakwenda kuwaomba waje watupimie na kutuelekeza namna ya kupanda majani katika hatua za awali, ili tuweze tu kuutumia uwanja kwenye mazoezi na mambo mengine ambayo yatahusiana na youth team.
Ni Dismas Ten huyo, kaimu katibu mkuu wa Yanga. Green Eagles ya Zambia yenyewe inaungana na mabingwa watetezi Azam FC pamoja na KCCA Uganda kucheza nusu fainali ya Kombe la Kagame baada ya kuifunga Gor Mahia ya Kenya mabao 2-1 kwenye mchezo wa robo fainali ya tatu iliyochezwa jioni ya leo. Miongoni mwa mechi zilizoshuhudia goli la mapema zaidi kunako dakika ya pili ambapo Gor Mahia wakitangulia kabla dakika 6 baadaye Green Eagles kusawazisha. Lakini Shadrack Mulungwe akawapeleka wa Zambia kunako nusu fainali katika dakika ya 69 kipindi cha pili. Robo fainali ya nne na ya mwisho inaendelea sasa, APR dhidi ya AS Maniema ambapo iko mubashara kupitia Azam Sports 2 channel namba 106 kwenye kisimbuzi cha Azam TV. Mkuu wa wilaya ya Hanang Joseph Mkirikiti amewaomba Watanzania kuiunga mkono timu ya taifa Tanzania Taifa Stars iliyoteuliwa kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mchezo wa kufuzu kushiriki michuano ya CHAN. Mkirikiti ameongeza kuwa na imani na wachezaji walioitwa na mwalimu kwa kuwa ni vijana wenye uwezo na baadhi yao walikuwepo Misri kwenye michuano ya AFCON.
Kwa hivyo mimi niwatie moyo wachezaji wetu na viongozi wa TFF kutokata tamaa kwa matokeo yale. Lakini kwa michezo ya CHAN ambayo karibuni itaanza sasa, michezo hii inawashirikisha wachezaji wa ndani, hatutawatumia tena wakina Samatta, wakina Ulimwengu. Kwa hiyo maana yake sasa hapa ndio nafasi tena tunatoa vipaji vipya vya wachezaji wetu ambao kama tutafanya vizuri, kama timu itaandaliwa vizuri, maana yake tutaongeza wakina Samatta wengi zaidi kwenye soko letu la mpira duniani. Mimi sipendi sana kuongelea shida. Mimi napenda sana niongelee mafanikio. Maana yake mtu ambaye kila siku yeye anatafuta tu shida hawezi kuweka mikakati ya ushindi. Mimi niseme kwamba pamoja na ushiriki wetu kule AFCON haukuwa mzuri, lakini ni hatua. Ni hatua kwa sababu katika mataifa yote ambayo yalishiriki sisi tumeweza kuingia kule. Utakumbuka wenzetu wa Zambia muda mrefu sana walikuwa wakishiriki. Sasa sisi leo tukijilinganisha na Zambia, kwa vyovyote sisi tuko juu. Kwa hivyo hakuna nafasi sasa ya kuangalia tumejikwaa wapi. Sisi tuangalie ni nini ambacho tunapaswa kukifanya ili kuweza kufanya vizuri zaidi.
Naye mwenyekiti wa chama cha soka mkoani Rukwa, Blas Kiondo, amelishauri shirikisho la soka Tanzania TFF kuhakikisha basi lenyewe linaongeza hamasa ya kuwataka Watanzania kujitokeza kwa wingi katika mechi hiyo ya Taifa Stars na The Harambee Stars Julai 28 kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Kiondo amesema kuwa wachezaji waliochaguliwa Taifa Stars wana uwezo mkubwa na watafanya vizuri kwenye mchezo huo endapo tu watapewa sapoti ndani na nje ya uwanja.
Niseme tu kwamba kwa nafasi yetu sisi tunaweza tukafanya vizuri kwa sababu wao watakosa wachezaji wao wa nje na sisi tutakosa wachezaji ambao wanacheza nje. Kwa niwashukuru TFF kwanza kwa kuweza kufanya maamuzi ya haraka kumuondoa kocha ambaye Amunike, ambaye ameonyesha uwezo wake umefika mwisho. Kwa hiyo tumepata kwenye mashindano ya CHAN tupate kocha huyu Ndayiragije ambaye anafundisha timu ya Azam kwa sasa, na kama unavyoona Azam imeweza kuwafunga TP Mazembe kwenye kombe la CECAFA. Kwa hiyo tuna matumaini kwamba kwa siku hizi 7 kuanzia tarehe 21 hiyo atakapoanza kambi na timu ya taifa atafanya vizuri, kwa sababu ana wachezaji wa Tanzania anawafahamu na atakuwa amejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunawafunga Kenya. Uwezo wa kuwafunga Kenya tunao. Basi tu ni mistake ndogo ndogo ambazo walimu wakizifanyia marekebisho tunaweza tukafanya vizuri. Lakini kikubwa ambacho nataka nikisema kwamba TFF pamoja na kocha mwenyewe afanye kama vile alifanya Maximo, kuwahamasisha Watanzania waanze kuhamasika hii mechi itangazwe sana ya tarehe 28 na ile ya marudio tarehe 4 kule Kenya, ili wananchi wajue nini kinaendelea, kwamba kuna mashindano hayo, kwa sababu sasa hivi kumekaa kimya, inaonekana kama vile hatuna shindano lingine lolote kubwa. Kwa hiyo CHAN ni mashindano makubwa, kwa hiyo tuwaambie wachezaji wetu wa ndani wajitume, lakini hamasa ifanywe kwa kiasi kikubwa mno katika hizi media zetu ili kuhakikisha kwamba timu yetu inafanya vizuri. Tusikate tamaa, uwezo bado tunao.
Kwenye maandalizi ya msimu mpya wa ligi, timu ya JKT Tanzania inatarajia kwenda kuweka kambi visiwani Zanzibar Julai 24 mwaka huu kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa ligi kuu soka ya Tanzania bara utakaoanza Agosti 17 mwaka huu. Akizungumza na Mshikemshike Viwanjani, kocha wa timu hiyo Mohamed Abdallah Bares amesema wachezaji wamewasili kambini na wapo mwishoni kukamilisha usajili.
Vijana nadhani wote wamesharipoti pamoja na wachezaji wetu wengine wako katika klabu na timu za majeshi wako camp kule, lakini hata hao tuliokuwa nao tumeanza nao vizuri, na nadhani wiki ijayo vivyo tutakuwa tunaondoka ndani ya mkoa huu tunaelekea mkoa mwingine. Kwa hivyo kambi kwa kweli iko salama, tunaendelea vizuri kwa hapa nyumbani. Tumefika pahali pazuri, lakini na sisi tunajua pengine na sisi kuna wachezaji wanatakiwa na vilabu vingine, kwa hiyo tutaangalia kama kuna vilabu wachezaji wanaweza kuondoka, basi tutajaza wachezaji bado wapo na tutakuwa na nafasi na tunaweza kuwatumia. Hata tunao vijana wetu under 20 wazuri wanaweza kuja juu wakatusaidia vile vile.
Baada ya timu ya KMC kuondoshwa kwenye michuano ya kombe la Kagame huko Kigali, Rwanda, wenyewe timu hiyo imeelezea mipango yake ya kambi kujiandaa na msimu mpya wa TPL pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika. Anwar Binde ni afisa habari wa KMC, hapa anaelezea mipango ya kambi pamoja na malengo yao kwenye msimu huu wa mashindano.
Tathmini yetu sisi ni tunaona tunakuwa kwa sababu KMC ambayo ilikuwa imepanda ligi mwaka jana ungepeleka CECAFA isingefanya hivi ambavyo imefanya hii ya sasa hivi. Kwa hiyo tunaamini kwenye kile ambacho tunakifanya, tunaamini kwenye mwalimu, tunaamini kwenye uongozi na tunaamini kwenye kutoa nafasi ya mawazo ya mtu yoyote ambaye anaweza kuisaidia KMC kwenda mbele zaidi hapa. Kwa hiyo tunaiona KMC mbali zaidi na tumeazimia tuvuke raundi hii na tuingie kwenye makundi shirikisho. Hilo ndo azimio letu na tunaamini tutafika hapo ambapo tunapataka. Ya mikakati ni kuendelea ku maintain nafasi hizo nne za juu kwa sababu tunataka tuendelee kushiriki michuano ya kimataifa, tunataka tuendelee kupata exposure zaidi, tuendelee kupata uzoefu. Kwa hiyo tunaingia ligi kuu ya Tanzania tukiwa na mikakati hiyo, nafasi ya kwanza mpaka ya nne zote tunazitaka. Kwa hiyo priority nafasi ya kwanza. Kabla ligi haijaanza kila mtu anataka nafasi ya kwanza, lakini ukiangalia financial muscles wenzetu walivyosajili na sisi tunaendana sawa, lakini uzoefu na vitu vingine bado tunaendelea kukua. Kwa hiyo hatutaki kuweka akili kubwa kwenye ubingwa wa Tanzania wakati bado hatujakaa sawa katika vitu vingine. Kwa hiyo lazima tukae sawa, ligi tuendelee kuizoea, tu maintain nafasi ya kimataifa, hivyo vitu vyote. Lakini najua tukifanya hivi vitu vyote vizuri hasa kimataifa itatusaidia kitaifa pia kufanya vizuri. Kwa hiyo sisi tunatangaza rasmi kwamba tunaenda kuchallenge katika ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania.
Anwar Binde huyo afisa habari wa KMC. Mshikemshike Viwanjani tarejea. Karibu tuendelee na kipindi chetu cha Mshikemshike Viwanjani. Timu ya Coastal Union wagosi wa Kaya Amewatoa hofu mashabiki wake kuhusiana na suala zima la usajili wa wachezaji kwa ajili ya msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa kikosi ambacho kitakachotangazwa hivi karibuni kitaleta ushindani mkubwa kwenye ligi. Kauli hiyo imetolewa na mwenyekiti wa kamati ya usajili Ahmed Aurora wakati wa mahojiano na mwandishi wetu Mariam Shedafa.
Hapa nipo barabara ya 11 kunako makao makuu ya klabu ya Coastal Union. Nimefika hapa ili kuzungumza na uongozi wa klabu hii kuhusiana na wachezaji ambao wamesajiliwa kuelekea msimu huu wa mwaka 2019 2020, lakini pia wachezaji ambao walikuwepo msimu uliopita na wameamua kuachana nao.
Watu wengi sana wamekuwa wakisubiria kutaka kuona au kusikia usajili wetu, wameona kimya muda mrefu, na hakika wapenzi wa mpira wa mkoa wetu wa Tanga ni swala ambalo lilikuwa likiwasumbua kwa muda mrefu. Lakini kama ulivyoniuliza Mariam, ni kweli kuna wachezaji ambao tumewaacha na kuna wachezaji ambao tumewaongeza. Wengine ni walikuwa hapa kwetu waliondoka, lakini tumeweza kuwarudisha. Lakini labda niseme kwamba tutaweka wazi baada ya siku mbili.
Aurora, kuna baadhi ya timu tayari wameshakamilisha usajili na hivi tunavyozungumza washaanza kambi. Sasa nyie hamuoni kwamba ligi itaanza wakati wachezaji hawajafanya mazoezi ya kutosha?
Hilo kweli ni changamoto ambayo kwetu imetukumba, lakini yote kwa yote niseme kwa sababu mwalimu ni mzoefu na kama unavyojua mwalimu wetu pia naye amechukuliwa kwenda timu ya taifa, ni majukumu mengine ambayo amepewa, lakini mwalimu Jose Lazaro yupo na tumeshaanza mazoezi ya baadhi ya wachezaji wengine wapo hapa wakiwa na under 20 yetu. Kwa hiyo bado nasema hatujachelewa, time ipo, nafasi bado ipo ya kutosha, na hatuko nje ya siku, tuko ndani ya siku, hatujachelewa bado Mariam. Tulikuwa tunajaribu kukisuka kikosi upya kabisa. Kwa mimi nasema Coast itakuja safari hii kiupinzani zaidi, kivingine zaidi.
Maandalizi ya mashindano ya mbio za magari mzunguko wa 4 taifa yamekamilika mkoani Iringa kwa hatua zote muhimu zinazotakiwa ili mashindano hayo kuweza kufanyika. Mashindano hayo yatafanyika mwishoni mwa wiki kuanzia majira ya asubuhi, kwa maana ya kwamba Jumamosi na Jumapili hii. Undani wa taarifa hiyo naye Robert Mayungu.
Akizungumza na waandishi wa habari katika ofisi za Boma mkoani Iringa, mwenyekiti wa mashindano ya mbio za magari mkoani hapa anabainisha namna mashindano hayo yatakavyofanyika.
Jumamosi tutakuwa hapo uwanjani, tutaanzia pale kiwandani Mkwawa Superior Ring Motor, watafanya pale flag off. Kutoka pale magari yatakuja hapa uwanjani. Pale uwanjani tutakuwa tunaita kama exhibition hivi, magari yatazunguka mle ndani.
Tuna kilomita 127 ambazo tutafanya siku mbili. Siku ya Jumamosi kilomita 25 mzunguko wa kwanza, na siku ya Jumapili kilomita 102 mizunguko minne.
Tumejiandaa vyema kama YMK team kwanza kupokea magari siku ya Jumamosi kwa ajili ya ukaguzi. Timu yangu iko vizuri, tutakuwa na vitu vyote ambavyo vinahusiana na service.
Ili mbio za magari zifanikiwe, usalama ni jambo la muhimu kuliko hata mchezo wenyewe. Je, kamati ya mashindano imejipanga vipi kusimamia masuala ya usalama, huku mmoja wa wadhamini wakuu akibainisha fursa za udhamini kwa michezo mingine?
Sisi kama jeshi tumejipanga vizuri, tutaweka nguvu ya kutosha barabarani kuhakikisha mbio zinaanza kwa usalama na kumalizika kwa usalama.
Sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tayari mpaka dakika hii tumeshafanya arrangement vizuri. Kutakuwa na standby ya magari yetu ya ambulance, gari la rescue na ya kuzima moto. Tutakuwa tuko standby katika siku zote hizo. Kwa hiyo tuwatoe hofu wananchi watakaohudhuria kwamba tuko standby kwa ajili ya kutoa huduma hiyo.
Tumekuwa tukidhamini Mkwawa Rally kwa miaka 3 sasa hivi, na pia tutaendelea kudhamini Mkwawa Rally kwa miaka inayokuja. Ukiacha kudhamini Mkwawa Rally, tumekuwa pia tunadhamini football team za hapa Iringa, lakini pia tunakaribisha hata timu za nje ya Iringa. Kutakuwa na timu ya mauzo, kwa hiyo maji yatapatikana uwanjani na baadhi ya pointi ambazo tutakuwa tumezipanga.
Kutoka mkoani Iringa, Robert Mayungu, Azam Sports.
Chama cha soka mkoa wa Ruvuma kimelitolea ufafanuzi suala la mtoto mwenye kipaji cha soka Joshua Kavishe ambaye ni mjomba wa Erasto Nyoni. Mtoto huyo alichaguliwa kuiwakilisha ama kuwakilisha mkoa wa Ruvuma kwenye michezo ya vijana walio chini ya umri wa miaka 15 na baadaye jina lake kuondolewa na kupewa mtu mwingine. Lakini undani wa taarifa hiyo naye Mawazo Mwijengo.
Na hapa ndipo nyumbani anapotoka kijana Joshua Kavishe ambaye inadaiwa alichaguliwa kwenda kuwakilisha mkoa wa Ruvuma kwa mchezo wa mpira wa mguu taifa, lakini jina lake linadaiwa kukatwa na nafasi yake kupewa mtu mwingine.
Mimi jina langu wameuza na wanatumia mtu mwingine.
Vyeti vya kuzaliwa Joshua na jina lake vinadaiwa kutumika na mtu mwingine.
Amsaidia muombea ruhusa hivi hapa saizi aendi shuleni. Nilio fomu ndio ametoka nayo wengine.
Kama walipata rushwa kumchukua mtoto mwingine wakati alishachukuliwa huyu mtoto wetu kama mjomba.
Sisi si wanyonge. Yeye anaitwa Joshua Kavishe, lakini jina linatumiwa na mtu mwingine tofauti na huyo. Kwa kweli tumeumia sana.
Na sisi tulikuwa tunaomba tu cheti chake kiweze kurudi hapa ili afanyie mambo yake.
Lakini chama cha mpira wa mguu mkoa wa Ruvuma kinasema umri wa Joshua ndio tatizo na si vinginevyo.
Tulitakiwa kupeleka vijana waliozaliwa kuanzia mwaka 2005 na kwenda mbele, tarehe 1 Januari 2005 na kuendelea. Na yule kijana alikuwa amezaliwa nyuma mwaka 2004, kwa hiyo alikuwa haqualify, hata angeenda asingeweza kushiriki kwenye yale mashindano. Kwa hiyo angepunguza nafasi ya Ruvuma kuwa na vijana wa kutosha.
Anaendelea kubaki nyumbani kutokana na kwamba jina lake linadaiwa kutumiwa na mtu mwingine, lakini vile vile shuleni alikuwa ameshaombewa ruhusa kwamba anakwenda kushiriki mashindano hayo kitaifa. Kutoka hapa nyumbani kwao kijijini kabisa hapa Ruila ndani ya manispaa ya Songea, mimi ni Mawazo Mwijengo, Azam Sports, Ruvuma.
Wacheza karate kutoka timu ya jeshi la polisi mkoani Njombe wamejiweka tayari kwa mchujo utakaofanyika kwa ajili ya kupata kikosi kitakachoshiriki michezo ya majeshi Afrika Mashariki itakayofanyika mapema mwezi ujao. Taarifa zaidi na Emmanuel Kalemba.
Wakizungumza kambini kwao mahali wanakojifua kwa mazoezi, wachezaji hawa wanaongozwa na mwalimu wao Sensei Kasim Mdota wanasema wamekuwa na muda mzuri wa maandalizi na wanaamini watakuwa na uwakilishi utakaowaletea ushindi.
Kwa hiyo vijana wetu wako vizuri, wako imara, watakuja kufanya vitu vya hatari mpaka watu wataanza kutafuta, watasearch kwenye Google Njombe iko wapi, inafanya vitu gani na vitu vya hatari. Vijana nashukuru Mungu wanajituma, wana nidhamu ya kutosha, wanachanganya nidhamu mbili kwa wakati mmoja. Kwanza nidhamu kama askari wanafahamika, wana taratibu zao na heshima, lakini cha pili nidhamu inaongezeka ya karate.
Wachezaji wa karate wanaosafiri kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya kukutana na wachezaji wenzao wanaeleza matumaini yao kuelekea mashindano yanayowakabili.
Klabu kama klabu tumejipanga vizuri, na nasema tumejipanga vizuri kwa sababu mpaka inatoa wanafunzi watano kwenda kwenye kambi maalum hiyo, ina maana tayari rais wa Shotokan tayari ameshaona kwamba tunaweza.
Tunajitahidi angalau kwenye hiyo kambi tupate wanafunzi wengi kutoka huku, nayo ndio tunamuomba Mungu ikiwezekana tufanikiwe kwenda huko Kenya.
Michuano ya majeshi inayojumuisha nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki inafanyika kwa lengo la kudumisha umoja na kuendeleza uhusiano uliopo miongoni mwa nchi wanachama. Emmanuel Kalemba, Azam Sports, Njombe.
Jumla ya klabu tano za karate katika manispaa ya Moshi zimeanza mazoezi maalum kwa ajili ya mtihani wa kuwania mkanda mweupe na brown kwa washiriki. Mtihani huo utafanyika mjini Moshi Julai 20 mwaka huu, ambapo karibu wanakarate 30 watashiriki mtihani huo ambao ni muhimu kwa upande wao, ikiwa na lengo la kuendelea kukuza mchezo huo hapa nchini. Katibu mkuu wa chama cha karate Tanzania Bernard Sahini amesema lengo ni kuandaa vijana washiriki katika michuano kimataifa ya mchezo huo wa karate.
Kwanza kabisa mtihani wa karate ni karate yenyewe kwa maana ya mazoezi, hakuna kuandika. Kwa hiyo wanafunzi wanaandaliwa katika misingi ambazo ni stance, kuna movements za mchezo wenyewe wa karate, lakini pia kuna kata.
Pamoja na kumite au mapigano. Kwa hiyo wanajiandaa katika nyanja zote hizo, lakini pia ili uweze kuingia kwenye mtihani, karate ni mchezo ambao unazingatia sana nidhamu. Kwa nidhamu ya mwanafunzi inaangaliwa kabla ya kuweza kuandikishwa kuingia kwenye mtihani. Ni mchezo pia ambao unasaidia kuweka afya katika hali nzuri. Kwa hiyo lakini pia unakupa self defense uweze kujilinda na baadhi ya mambo ambayo yanaweza kukukuta ukiwa mtaani.
Na ndio tumefikia tamati ya Mshike Mshike Viwanjani. Naitwa Fatma Abdallah Chikai, mtakia usiku mwema.